Nini? Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, tumeamka na kihali cha hewa kiko vizuri. Hakuna joto, hakuna baridi, tuko katikati. Kwa hiyo nasema kwamba tumetoka kwenye mashindano ya klabu bingwa, tumefuzu, tunakuja sasa kwenye ligi yetu, kwenye kutetea kikombe chetu. Kwa sababu hapa ndio inadhihirisha ukubwa wetu uko wapi. Kwa sababu tunapoambia kwamba Yanga Afrika ni timu kubwa, wanakuwa wanabisha. Tushatinga hatua ya makundi, tunakuja kwenye ligi. Sisi kama machampion wa ligi hii tunasema kwamba ushindi kwetu ni kama, yani ni kama vile unavyoweka leso mfukoni.
Leo ndio siku rasmi ambayo mnamkaribisha rasmi kocha Pedro.
Kwa sababu
Anaitwa nani jina lake kamili?
mimi najua tu la Pedro. Shida ndugu yangu, wewe unapendaga kunipa challenge au dakika ya mwisho mimi, unajua mimi sijamfuatilia sana kusema na ukweli.
Ndio.
Ila mimi nimesoma tu jina naitwa Pedro kwa sababu
Ama sayansi ya mpira.
kuna sayansi wa mpira na Pedro. Yaani hayo mawili, kwa sababu toka ile siku simu yangu ilikuwa haina bando, nilishiwa hela.
Kwa nini uliishiwa hela ndugu yangu na umeshinda na umevuka makundi?
Yaani nimeshinda, nimeingia makundi, lakini nikaishiwa na mfuko, nikaishiwa kabisa. Nikawa sina chochote. Yaani mpaka dakika hii nikikwambia simu yangu haina bando huwezi kuamini.
Ila nauli ya kuja kumwangalia
Ila yani kiingilio, mafuta ya kuweka kwenye pikipiki yangu, hiyo hela ninayo.
ila ya bando huna.
Ila ya bando sina. Yani 3000 tu ya bando, 3000 ya bando sina. Ila hela ya kiingilio na hela ya kuweka kwa mafuta kwenye pikipiki, hivyo vitu ninavyo. Lakini kwa sababu siwezi nikafuatilia mtandao sana kuliko Yanga. Yanga kwanza, afu vingine ndo vinafuata. Na ndio maana mimi katika maisha yangu nilishasema kwamba Yanga kwanza, hata mwanamke mwenyewe baadaye.
Kwa maana shemeji nyumbani yeye umeweka kipaumbele, sio kipaumbele kwako.
Bahati nzuri sina. Nikija kumpata, kwa sababu ndio kitu ambacho kinanipa kikwazo hata kuoa.
Kwamba unaogopa utashindwa
Yaani kwa sababu shida kwamba nitakaye muoa ataendana na mimi ninavyotaka.
atataka kuwa nafasi ya pili kwenye moyo wako.
Yaani ni kwamba, yani unapokuja kwangu ujue wewe ni wa pili, sio wa kwanza. Ya kwanza ni Young Africans Sports Club.